Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam: fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khayra hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Usi wa usikum bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tupo katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu ni ofa. Mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ni tunu. Mwezi wote huu ni maghfira. Mwezi wote huu ni rahma. Mwezi wote huu watu wanaachwa huru na moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya ya 185, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremka ndani yake Qur'an, wa bayinati minal huda wal furqan, na mwezi huo ndani yake kuna ubainifu kati ya haki na batil. Ubainifu wa haki na batil kuna kusudia kuna mambo ya kufuru wal iman. Kabla Qur'an, kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wakifanya kufuru mbalimbali, watu walikuwa wakifanya ushirikina mbalimbali, watu walikuwa wakiabudu miungu mbalimbali. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah amemteremshia Qur'an, wa bayinati minal huda wal furqan, ni ubainifu kati ya haki na batil. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, yoyote miongoni mwenu atakayeuona mwezi wa Ramadhani basi ni afunge. Waman kana maridan au ala safari, Basi yule ambaye Allah amempa mtihani wa maradhi au ala safari fa'iddatu min ayamin ukhra, basi ahesabu yale masiku ambayo atakayokuwa ameacha baada ya Ramadhani ayalipe. Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anakutakieni wepesi katika dini yenu. Wala yuridu bikumul usra, wala Allah hakutakieni mazito au magumu katika dini yenu. Walitukimilu al-iddat, ili mkamilishe idadi ya masiku ambayo mmeacha. Walitukabbiru Allah, na ili mumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala, mumtakase kwa kumtakasa kwa kufanya adhkari mbalimbali za kisheria, kwa kusoma Qur'ani kwa wingi. Ndugu zangu katika imani, ala ma hadakumullah, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameongoza, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru na kupata neema mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, wewe na mimi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amependa tukaudiriki mwezi wa Ramadhani, si mwezi ambao wa mtu akawa anacheza, si mwezi ambao mtu akawa anafanya mambo ya kipuuzi. Haya ni majuto, na majuto haya wewe Muislamu ambaye unapuuza ndani ya Ramadhani, upo hutaki kufunga au umefunga haujaacha mambo yako ambayo, kwa sababu funga ina wajibati zake, funga ina vitenguzi vyake, funga ina masharti yake. Haya yote haya huwezi kuyajua mpaka uwe na elimu. Na utaipata wapi elimu? Lazima uhudhurie kwenye madarasa mbalimbali na ukauliza mashehe, ukajua vitenguzi vya funga, ukajua wajibati za funga, ukajua masharti ya funga. Lakini Waislamu wa leo, Waislamu wa sasa hawataki kusoma dini yao. Tunafunga mwezi wa Ramadhani kwa mazoea, tunafunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu tuliwakuta wazee wetu wakifunga. Haya ni majuto, ndugu zangu katika imani. Huenda ukajiona unafunga, kumbe funga yako unafunga upo ndani ya makosa. Utajua vipi mambo haya? Kuacha swala zima la kuingia darasani kusoma, haya ndiyo majuto. Mtu anafunga lakini haingii msikitini kuswali. Fikiria leo tupo Ramadhani ya ngapi? 10 la kwanza tumeshaliacha. Mtu hajawahi kusoma Qur'an, hajawahi kufanya tasbihati mbalimbali, hajawahi kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Watu hawafanyi mambo haya. Baada ya mtu amefunga, sana sana ataagiza CD za season, au atakaa kwenye mabao, au atakaa sehemu ambazo inabatilisha funga yake pasina yeye kujijua, au akawa anajijua akaona ni jambo la kawaida. Ndugu zangu katika imani, hiki ni kiburi, na ukileta kiburi katika jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unatafuta vita na Allah subhanahu wa ta'ala, na vita ukitafuta wewe baina yako wewe na Allah, vita hiyo huiwezi, bali itakuwa ni majuto siku ya Kiyama, bali itakuwa ni majuto pale ambapo roho inatoka. Na roho inapotoka, mwanadamu huwa anaonyeshwa yale yote ambayo aliyokuwa akiyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura At-Tariq, falyanzur al-insanu mimma khuliqa, mwanadamu anatakiwa atizame, ajitathmini ameumbwa na kitu gani. Falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma dafiq, mwanadamu huyu ameumbwa na jambo gani? Ameumbwa kutumia kitu gani? Khuliqa mimma dafiq, mwanaume huyu, mwanadamu huyu ameumbwa kwa vitu ambavyo dhaifu mno, ambavyo vitu hivyo yani hata kuvibeba mtu mkononi anaona kwake ni matatizo. Kwa ndugu zangu katika imani, kuumbwa kwako wewe umepatikana katika mazingira ambayo Allah ametaka upatikane, kwa sababu ni vitu ambavyo dhaifu mno. Khulika mimma dafiq, ameumbwa kutumia kwa kupitia maji ya uzazi ya mwanaume yakachanganyika na mwanamke, Mwanadamu huyu ndio akawa ameumbwa. Sasa fikiria, Allah amekuumba katika mazingira hayo, iweje ukaleta kiburi katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iweje ukaleta kiburi hutaki kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iweje ukaleta kiburi ukawa ukiambiwa hii ndio haki, ukawa unapinga kwa kufuata hawa za nafsi yako? Ndugu zangu katika imani, huu ni msiba. Msiba si mpaka mtu afe. Msiba kitendo cha kukataa haki ukaifuata batil. Huu ni msiba, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia mambo mengi sana ambayo katika funga yetu inatakiwa tuwe makini sana. Tofauti na hapo ni majuto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama ramadhana, yoyote atakayesimama katika mwezi wa Ramadhani, kusimamo ambacho cha kiamu laili au kisimamo cha salatu tarawih, imanan, hali ya kuwa anasimama ana imani, wa ihtisaban, na akawa na matarajio, ghufira lahu ma takaddama min dhanbi, Allah anamsamehe, Allah anamfutia madhambi yake ambayo ameyatanguliza. Iweje wewe umeupata mwezi wa Ramadhani afu ukaacha kufunga Ramadhani? Iweje wewe Allah amekujalia kupata afya, Qur'ani umesoma, huenda unaijua kuisoma yote Qur'ani, mpaka leo tupo 10 la kwanza tumemaliza Qur'ani, umeshairejea mara ngapi? Sawa, wewe Allah hajakujalia kuisoma Qur'ani yote, huenda unaijua juzu ama. Je, juzu ama hii umeirejea mara ngapi? Na mwezi huu kama tunavyojua, mtu akifanya jema analipwa maradufu, akifanya vile vile ovu analipwa maradufu. Kwa hiyo si mwezi ambao wa kuzembea, si mwezi ambao mtu akukaa sasa kupiga story, ni mwezi huu mtu wa kudumu katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maisha haya atakayodumu katika mwezi wa Ramadhani huu, maisha haya baada ya Ramadhani ayahamishe upande wa pili, akaishi katika maisha kama haya, huyu mtu ndo atakuwa amefaulu. Lakini kama utakuwa ndani ya Ramadhani umedumu katika takwa, baada ya Ramadhani umerudi kule kule katika ujahili, basi jua kabisa Ramadhani yako wewe ni habaa manthura, kwamba ni sawa sana vumbi ambalo kwamba umefunga umejipinda muda mrefu sana, lakini baada ya Ramadhani karudi kule kule katika mambo ya kipuuzi. Ndugu zangu katika imani, nawahusia nami nikihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna mafanikio makubwa kwa mwanadamu kama akawa anajitambua ameletwa katika ulimwengu huu, kwamba hajaletwa bule bule, hajaletwa kimchezo, kwamba lengo lake kubwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona mpaka sasa umeweza kutoka kwako mpaka ukaja hapa msikitini, ni jambo ambalo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu maisha yetu ni templa. Hakuna tofauti na ule mtu ambaye amefuga mifugo nyumbani kwake, ima ameweka kuku, ima akaweka mbuzi, ima akaweka ng'ombe, basi baadaye akatoa amri, leo chinjeni kuku fulani, leo chinjeni mbuzi fulani, leo chinja ng'ombe fulani. Haya ndio maisha tuliyokuwa nayo sisi, ndio Allah ametukadiria hivyo. Kwa hiyo ukilitambua hili, basi huwezi kucheza katika ulimwengu huu. Na ukiona hujalitambua hili, yatosha kabisa kuiuliza nafsi yako. Haiwezekani ukawa Muislamu zikasoma aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikasoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini hofu katika kifua chako haingii. Ile wajilat qulubuhum, hakuna hofu wala hakuna kusikia jambo lolote ukaona ni kama jambo la kawaida tu, basi jua kabisa katika moyo wako imani wewe hakuna. Pambana katika mwezi huu wa Ramadhani, dumu na istighfari sana, dumu na kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dumu na kusoma Qur'an. Allah atakuzindua, atakurejesha, utakaa sawa sawa, na utaona yote yale ambayo uliokuwa ukimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa unayajua au huyajui.
Basi utaanza kuingia na hofu nayo. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia huu mwezi wa Ramadhani, ni ofa, ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, si jambo la mchezo tuliofunga nao mwaka jana, mwaka huu wako wapi? Lazima hasibun wa anfusakum kabla an tuhasab. Fikiria wale ambao tuliokuwa tumefunga nao mwaka huu wako wapi? Wewe leo umeshafika Ramadhani ya 10, bado unafanya mchezo, bado uzinduki. Sasa hivi misikitini watu washaanza kukimbia, hawapatikani misikitini. Watu wako bize na maisha, wapo bize, yaani wanasahau. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almautu ya'ti baghtatan, umauti unapokuja hauna taarifa, iwe tu Allah amekuchagua, lakini unakuja ghafla. Huenda unaenda mjini, huenda upo nyumbani kwako, huenda unatoka na sehemu fulani, umauti unakuja, malakul mauti anakuja. Kwa si jambo la kupuuza. Lakini leo kustaajabu hakuna. Tukiulizana hapa, nani kairejea Qur'an? Wenzetu walikuwa wakirejea ndani ya Ramadhani Qur'an, wengine mara 7, wengine mara 10, wengine mara 15. Qur'an mtu anarejea. Lakini leo nenda msikitini utakuta watoto wadogo ndio wapo wanasoma Qur'an. Watu wazima wako majumbani wanaangalia ma TV. Wamestarehe kabisa. Fikiria malakul mauti anakuja, anakukuta wewe unaangalia season. Ni ushahidi kabisa, unaondoka na ushahidi kwamba wewe umekutwa unaangalia Bongo Flava, unaangalia movie mbalimbali ambazo zinakuharibia funga yako, au upo na simu unaangalia vitu ambavyo haviendani na funga yako, au upo unacheza bao, au upo umetoka umeenda nyumba fulani, au wewe umeenda tu kwamba yaani unasema unapoteza muda, na kweli unapoteza muda. Ni jambo la kustaajabu, ni jambo la kushangaza na ni jambo la huzuni. Ikaisha Ramadhani, wewe ukawa bado hujafutiwa madhambi. Si mwezi wa masahara huu, ni mwezi ambao mtu liye na ulifanya lolote likiwa jema maradufu, likiwa vile vile jambo ambalo baya analipwa maradufu. Maswahaba walikuwa hawatoki misikitini. Mimi na wewe, msikiti imekuwa kama umekalia kaa la moto. Kifika msikitini baada ya swala shatoka tayari, na kama atakaa msikitini zaidi hapo hakuna, ni kulala. Misikiti hii kuna maelekezo yake, yameelekezwa ukiingia msikitini ufanye nini. Leo mtu anakuja msikitini analala, anakosa thawabu, lakini angeingia darasani kikuwa anajua akiingia msikitini afanye nini anapata thawabu. Unaweza kaja msikitini ukalala ukafuata maelekezo ya dini ilivyoelekeza, unapata thawabu. Lakini mtu anakuja anajitupa tu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, namalizia kwa hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala man lam yada qawla zur, yoyote ambaye hakuacha maneno ya kipuuzi, maneno ya ulaghai, wal amalu bihi, na matendo yake vile vile ndani ya mwezi wa Ramadhani, matendo yake hayaendani na Ramadhani, matendo yake hayaendani na imani yake. Waljahal, na ujinga, huenda ujinga ule ameurithi, huenda ujinga ule kwa sababu amekosa elimu na kuwauliza anayejua hataki. Maana Waislamu sasa hivi wale wasiojua ndio wanajua na wale wanayejua tunawafanya hawajui. Ndio Waislamu wa sasa. Falaisa lillahi hajatun Allah hana haja na yeye huyo. Fi an yadaa ta'amahu, kuacha chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake. Hasa fikiria wewe ambaye umefunga Ramadhani tokea asubuhi mpaka unafungulia. Je, mambo ya kipuuzi umeacha? Uongo umeacha? Ulaghai umeacha? Michezo ya kijinga umeacha? Allah hana haja na funga yako kwa kuacha chakula chako, kwa kuacha kinywaji chako. Ndio watu tunasema funga ina sharti, funga ina wajibati, funga vile vile ina vitenguzi vyake. Ndugu zangu katika imani, muda hautoshi kuizungumzia Ramadhani kwa sababu lazima twende na muda. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimus salat.